Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili.
Je suis ravi d'être parmi vous et honoré d'être en Tanzanie. Concernant le match de demain contre Young Africans, ça va être un match comme tous les matchs pendant toute cette campagne, surtout pendant où on a joué les matchs de groupe. Ça va être un match d'une intensité et d'adversité de bon niveau. Et je crois que les Young, nous, on va essayer de jouer convenablement et assurer le résultat.
Ni mechi muhimu sana ambayo itakuwa na kasi kubwa kwa sababu ni kampeni ambayo tulianza ya kwenye group stage kwa kutafuta kwenda hatua inayofuatia. Tunajua itakuwa ni mechi ambayo itakuwa na ushindani. Tumejipanga na ndaa namna kukabiliana na Yanga. Tunajua itakuwa ni mechi ambayo ni ngumu, lakini tutahakikisha tunapata matokeo.
On est arrivé dans le temps, on est là depuis 24 heures. On savait que ça va être un peu chaud et humide, mais faut faire avec. On est des sportifs de haut niveau, donc il faut qu'on s'adapte rapidement. Et j'essaie peut-être une mauvaise surprise, mais on est là pour...
Jamaa, pia kuna baridi, Bongo kuna joto, na wa kufika haitawaathiri wao kwenye swala ya hewa. Mwalimu akajibu hatujachelewa kivile, sababu tumefika kama masaa 24 nyuma huko, muda upo, na isitoshe sisi ni na unapokuwa mwanamichezo lazima ujiadapt kwenye mazingira, so tunajua haitakuwa tatizo kubwa, sababu lazima tujiadapt kutokana na hali ya hewa ya Tanzania.
C'est des matchs très difficiles, que ce soit pour nous ou pour Manel Young. Ça va être un match très difficile, compliqué à jouer, que ce soit sur le plan tactique ou sur le plan technique. Donc, on ne pense pas que on va jouer le match nul ou on va essayer de jouer et de faire le nécessaire pendant 90 minutes. Je crois qu'on a les moyens de se battre dans ce match et le résultat va venir tout seul avec notre sérieux, notre abnégation et notre façon de jouer.
Itakuwa ni mechi ngumu kiufundi na kiutaalamu, sio kwetu wala kwao Yanga. So lazima tutafute matokeo kwa kujituma, tukiwa concentrate ili tupate matokeo ndani ya dakika 90. Ni mechi ambayo inahitaji ufundi wa hali wa juu ili matokeo yapatikane. Entraîneur, ça ne te donne pas un souci ou
Pour la question, mais en ce moment où la compétition est dans les derniers mètres, on ne pense pas que le plus important c'est de jouer et le nécessaire pendant 90 minutes. Le nécessaire, c'est de jouer sérieusement, d'être déterminé, et on verra par la suite. Mais on ne pense pas c'est réellement est-ce qu'on peut faire un match nul ou on va gagner, on va faire le nécessaire. Et je suis convaincu qu'on va faire le nécessaire. Les joueurs sont prêts, on doit se battre. C'est un match très important, que ce soit pour nous ou pour Lyon. Donc le plus important, c'est le match se jouera dans un bon contexte.
Inapokuwa mechi ya mwisho kwenye hatua hii haina option ya kusema kama kushinda ama kudraw, isipokuwa kinachotafutwa ni ushindi, na ushindi unapatikana ni pale ambapo tutajituma tukiwa serious na kujitolea.
Kwa moyo wote ili kupata matokeo, na tunajua tutapambana ndani ya dakika 90, tutajituma na kujitolea ili tupate matokeo. Yale hatua kama hizi kufikiria sijui tulishinda au ilikuwa hivyo, sio nao ni kufocus tu kuangalia jinsi ya kupata matokeo ambayo ndio itakuwa muhimu sana.
المقابلات اللي دارت في المجموعة كانوا مقابلات حماسية، مقابلات اللاعبين الكل والفرق الكل كانوا متحمسين للفوز. شفنا تيبي مازامبي، شفنا معناها الفريق يونغ، الفريق معناها الهلال السوداني. كانت المقابلات معناها مقابلات فيها احتكاك كبير وفيها معناها لعب للانتصار من كل الفرق. ونعتقد اللي المجموعة نتاعنا كانت مجموعة المستوى كان مستوى معناها كبير. المفاجأة الكبيرة كانت من فريق يونغ أفريكانس اللي الفريق تحسن بصفة كبيرة ولا عنده المؤهلات وإمكانيات باش معناها يلعب المقابلات كأس أفريقيا. وأنا أعتقد اللي المقابلة نتاع بكرة باش تكون معناها في النطاق نتاع نطاق المقابلات اللي قمنا بها مع تيبي مازامبي وإلا مع الهلال السوداني وإلا مع يونغ أفريكان في المقابلة الذهاب الإياب، باش تكون مثل المقابلة الأخيرة حماسية وقوية، وإن شاء الله تشوفوا مقابلة طيبة.
المدرب خوف شيء على
عاود سمع.
خوف من شيء.
خوف من شيء.
نعم.
تعرف الفرق ما بين الخوف والشجاعة شنو؟ الشجاعة، الإنسان الشجاع هو اللي يقاوم الخوف نتاعو.
Thank you, coach.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.